Pokot Magharibi, wakimbizi wa ndani kwa ndani walioathiriwa na ghasia za uchaguzi mwaka 2017 na 2018 wanalalamikia kile wanadai ni kutelekezwa na serikali, hali inayofanya kukosa matumaini maishani kutokana na hali duni wanayoishi kwa sasa. Wakimbizi hao zaidi ya 1500 wanaoishi katika mtaa duni wa Aramaget, eneo la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, wamelaumu serikali kwa kutowajali baada ya ahadi za kuwafidia kuambulia patupu. Wanasema kwamba baadhi ya waathiriwa hao walifidiwa shilingi 200,000 mwaka 2017, ila wengine wengi walipewa shilingi 50,000 pekee. Sasa wanataka serikali kuingilia kati, kwani mvua inaendelea kunyesha inazidi kutatiza makazi yao ambayo tayari ni duni, hivyo kuhatarisha maisha na watoto na watu wakongwe.
Kwa mwaka wa 92 na tuliishi hapo Kapsurum wakati wa clashes, tukafukuzwa tukakuja tauni hii. Na tulipokuja tauni hii tumekaa hapa mpaka tumezaa watoto hapa. Saa hizi vile mvua inanyesha hivi hatuna pesa ya shule. Wanafukuza watoto shule. Hata kijana wangu angetakana afanye form 4 amefukuzwa, saa hizi ako nyumbani. Niko na primary hapa, maisha imekuwa ngumu, kukula ni ngumu. Tunafukuzwa kwa nyumba ya watu, kulipa ni ngumu. Hata saa hizi ukiniona hivi kukula ni ngumu, maisha ni ngumu.
Gorogoro saa hii ni shilingi 200, na watu wa hapa hawawezi kumudu kupata shilingi 200. Sasa inabidi watu wanalala mpaka njaa. Sio vile watoto wamekaa huku. Wamekaa wanatapatapa, hakuna chakula, hakuna nini. Sasa tungeomba serikali kama ingeweza kukumbuka watoto kama hawa, ije kama vile pale awali inakuja na mahindi inagawa hata kama ni gorogoro mbili mbili, watoto waweze kupata chakula ya kula kuliko wafe njaa. Kwa sababu saa hii mvua inanyesha, hakuna kibarua, watu hawana kazi. Unaona vile maisha iko hapa, maisha ni ngumu.
Yaani unapata manyumba yetu imetoboka, mabati yote imeisha, ukuona hata mabati yetu imeanguka yote, nyumba yote imeisha kabisa.